لك سر عند الله بينك أنت وبين الله.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil wal mursalin salawatullahi wasalamuhu amma ba'd. Wapenzi wa chaneli yetu Ustadh Shafii Online TV, karibuni katika kipindi chingine ambacho leo tutazungumzia kipindi cha tiba. Kipindi hiki tumeamua kukizungumza kwa sababu ya maradhi na simu tunazopokea kutoka kwa watu kwa matatizo waliokuwa nayo. Tulishazungumza tiba nyingi sana na watu wametupa mafanikio na kutupigia simu na kutupongeza kwamba wamefaulu katika tiba zao. Lakini leo tunataka tuzungumzie maradhi yanayosemekana kwa jina la nguvu za kiume. Watu wengi wanapata shida kwa maradhi haya ya kukosa nguvu za kiume. Lakini sababu ambazo zinasababisha mwanadamu akosekane na kuwa nguvu na nguvu za kiume inawezekana zikawa sababu mbili ama tatu, lakini kuna sababu kubwa ndani yake. Ndugu zangu, maradhi haya yamekuwa sugu sana na yasababisha ndoa nyingi ndani yake kuvunjika na watu kutosikia ile ladha ya tendo la ndoa. Lakini wakati unatafuta tiba ya nguvu za kiume, swali ambalo unatakiwa ujiulize, hamu ya kufanya tendo la ndoa unayo? Inawezekana unatafuta tiba ya kitu cha pili wakati kitu cha kwanza hamu yenyewe huna. Kwanza tafuta kuwa na hamu ya kufanya lile tendo la ndoa, kisha tafuta nguvu za kufanya lile tendo la ndoa. Ndugu zangu, cha kwanza, namna ya vyakula ambavyo sisi tunakula. Vyakula hivi vinatusababishia maradhi makubwa katika mwili wetu ya kuweza kupungua ile hamu ya kufanya tendo la ndoa, na inapunguza ule uwezo wa kuwa na nguvu za kiume. Lakini waathirika wakubwa sana wa tatizo hili ni sisi tunaoishi maeneo ya mijini. Lakini wale wanaoishi maeneo ya vijijini aghalabu sana kukuambia kwamba wanasumbuliwa na tatizo la hamu ya tendo la ndoa na wanasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi walioko vijijini wanakula chakula asilia, mihogo, watakula viazi, kama ni ubwabwa watakula mchele, mpunga wanaotwanga kutumia kinu, wanatwanga kutumia mchi. Maana kinu chenyewe ni chakula, mchi wenyewe ni chakula na mpunga wenyewe ni chakula. Hawapati na maradhi hayo katika miili yao kwa sababu wanakula vitu asili. Lakini sisi wa mijini tunakula vitu ambavyo, kwa mfano, unanunua mchele ambao tayari umeshakobolewa katika mashine. Lakini unaweza ukajiuliza, ile mashine inayokukoboa na kusaga unga na kukoboa mchele, unaambiwa kile kifaa kinafika mahala kinapoteza meno yake ya kukobolea ama kinapoteza meno yake ya kusagia, unaambiwa yale meno yamekwisha. Unaweza ukajiuliza, yale meno yamekwisha yanakwenda wapi? Yamekwishaje? Maana yake kila yanapokoboa ule mpunga, yanaposaga ule unga, basi chembe za vibati ama chembe zenye athiri zinaingia katika kile chakula tunakula. Lakini chengine, tunakula vyakula ambavyo sio asili, tunakula vyakula ambavyo vimeshatengenezwa tayari. Kwa mfano leo mafuta mengi sana tunatumia, wenzetu wa kijijini wanatumia sana nazi. Kwa hiyo hivi vinapelekea kutuharibu katika mifumo yetu ya kimwili na kutupotezea hata hamu ya kufanya tendo la ndoa. Lakini jengine ni namna ya kina dada wanaopita katika mitaa hali ya kuwa wamevaa mavazi ambayo yanakupotezea tena kuwa na hamu ya kufanya Tendo la ndoa. Lakini jingine ni mashaitani wanaingia katika ndoa yako na kukuharibia. Anapokuja mtu kwako, ni wafundishi ambao wanaotibia, anapokueleza tatizo la kugombana katika ndoa yake, tatizo la kukosa hamu ya tendo la ndoa, tatizo la kukosa nguvu ya tendo la ndoa, hembu kwanza mfanyie kipimo kifuatacho. Mweke mbele mwanamme, afumbe jicho la kushoto, afumbue jicho la kulia, lile jicho lilofumba weka mkono, kisha mtazame kwa kumsomea aya tu kurusiu, kwa kurudia rudia zile aya, utakuta jicho lake moja linatikisika, basi huyu amenisibiwa na shetani. Mfanyie hivyo mwanamke au mfanyie hivyo mwanamme, utakuta tatizo la ndoa yao mpaka sometime upungufu wa tendo la ndoa, sometime upungufu wa nguvu za kiume au ugomvi ndani ya ndoa linasababishwa na shetani, kwa sababu Mungu anasema shetani anafarikisha ndoa baina zauji wal mar'i, kati ya mke na mwanamme, shetani anakwenda kuibomoa ile ndoa. Na ndio maana inafika mahala mwanamme anaota usiku anafanya mapenzi na mwanamke, au mwanamke anaota usiku anafanya mapenzi na mwanamme. Ndoa ikifikia watu wanaota kwa staili hiyo, basi ndani yake hakuna ndoa. Shetani kama Mungu alivyosema, wayufarikuna, anafarikisha ndoa kati ya mwanamke na mwanamme. Ndoa hii itakuwa na mitihani ndani yake, ukosefu wa kufanya tendo la ndoa utakosekana, nguvu za kiume zitakosekana, na mwanamke hana mwanamme hawatokuwa na hamu ya kukutana, kwa sababu kuna kiumbe kunaita shetani kimeingilia ndani yake. Watukufu wa Kiislamu, leo watu wengi hata watoto wa kiume wanafika mahala wanakuwa mashoga, wengine sio kwa kupenda. Kuna mashetani washenzi wanafanya kazi ya kuwaingilia. Wanaume wangapi wanaingiliwa katika njia ya nyuma? Imefika mahala mpaka wamepoteza nguvu za kiume. Wanawake wangapi wanaingiliwa? Kesi nyingi tunazopata, mtu anakuja na kuambia shetani anamuingilia, ama anaota usiku anaingiliwa katika njia ya nyuma. Ndugu zangu wa Kiislamu, ndoa ikifika hivi inapoteza mwelekeo wake, na mtakuta ndani ya ndoa mnagombana, mnakosana, mnachoelewana hakuna cha kuelewana, mwisho wa siku ndoa inavunjika. Lakini leo nataka nitoe tiba ambayo itazungumzia hamu, dawa za kukuletea wewe hamu ya tendo la ndoa na dawa zitazokufanya wewe mwanamme uwe na nguvu za kiume za kwenda kumshughulikia mkeo. Unapokosa hamu ya tendo la ndoa na nguvu zako zikapungua, fanya hivi ninavyokuambia. Nenda kanunue asali mbichi. Baada ya kununua asali mbichi robo, iweke katika bakuli asali yako ile. Baada ya kuiweka, nenda kachukue mdalasini vijiko vitatu wa unga, tia katika sufuria yako ama katika bakuli lako. Nenda kachukue tangawizi vijiko vitatu, tia katika bakuli lako ambalo umetia asali. Baada ya hapo, nenda kachukue kungumanga, zitwange mbili zile. Baada ya kuzitwanga, hakikisha zimekuwa unga, zichunge kisha ziingize katika bakuli lako. Baada ya hapo, nenda kachukue filfil abyadh, kazichukue zile, zitwange nazo. Baada za kuzitwanga, zitie katika bakuli lako ambazo umechanganya zile dawa zako. Tia mdalasini, tia tangawizi, tia karafuu ya unga, tia filfil abyadh na nenda katie kungumanga kwa pamoja. Lakini baada ya kufanya hivyo, Unachotakiwa kufanya ili tiba yako iwe sawa hii, nenda katafute mjiti, mjiti ambao utakuwa katika mto wa maji. Kuna mijiti huwa inasimama katika mto wa maji. Baada ya kuwa ule mjiti umeuona umesimama mwembamba, unakuwa unapigwa na maji, unakwenda huku unarudi huku, unakwenda huku unarudi huku. Uchukue ule mjiti, nenda kauanike. Baada ya kuuanika, utwange ule mjiti, unga wake changanya mule. Ukishachanganya, koroga mpaka ikorogeke vizuri kabisa. Baada ya kukoroga, hiyo itakuwa ndiyo tiba yako ya kuleta hamu ya tendo la ndoa ikiwa huna shaitani, na itakuwa ni tiba yako ya kuweka nguvu zako za kiume. Manake mashine yako itasimama barabara kabisa kama ule mti ulivyokuwa unasimama katika ule mto wa maji. Baada ya hapo, ikiwa utaukosa ule mti, njia nyingine ya kufanya ni kutafuta yule ndege ambaye huwa anakwenda katika mjiti, alafu anadonoa ule mjiti ta ta, anaudonoa ule mjiti. Yule ndege ukimpata, utamchinja, utamkaanga mpaka upate unga, kisha unga utautia katika bakuli lako. Aidha pata ule mjiti, aidha pata yule ndege mkaange unga wake, changanya pamoja. Baada ya hapo, kuwa unakunywa kijiko kimoja cha chai asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, utaona hali inavyokuwa. Lakini chengine cha kuongezea hapa, kama tumbo litakuwa limekaa vibaya, basi nakushauri ongezea na sanamaki ya unga kwa vijiko 2. Kama utahisi tumbo lina nguruma, utahisi tumbo kama gesi, chukua na sanamaki ya unga vijiko 2. Manake sanamaki vijiko 2 vya unga, chukua filfil abiadhi, chukua kungumanga, chukua mdalasini, chukua tangawizi ya unga, chukua karafuu ya unga, vichanganye pamoja na ule mjiti niliyokuambia, kisha kunywa asubuhi na jioni kwa kijiko kimoja kimoja. Ndani ya siku 7 utarudi katika hali ya kawaida. Sumu ambayo uliyokula kutokana na vyakula itatoka, utarudi katika mazingira mazuri kabisa na heshima itarudi upya. Hii ni dawa ambayo nakupa. Ikiwa unaona huiwezi kuitengeneza wewe mwenyewe, sisi Shufaa Islamic Dua Center, wauzaji wa dawa aina ya panguso, tunayo panguso hii tunaita panguso Hawaun, lakini gharama yake inapatikana kwa shilingi 30,000 kwa dozi moja. Unaweza ukatengeneza mwenyewe au unaweza ukatutafuta sisi kwa namba ambazo zinapita hapo chini na ukanufaika katika maisha yako. Ndugu zangu, na kuombeni, sikiliza kwa makini, usitengeneze ukaja ukakosea. Ikiwa hujaelewa, basi tutafute kwa namba zilizopo hapo chini. Una shida yoyote, karibu sana katika kituo chetu hiki. Lakini hii chaneli yetu subscribe, uendelee kupata vipindi vingi. Utapata tiba, utapata mawaidha, utapata Biblia, utapata Qurani. Kila idara tunaijua na tumejipanga vizuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.